Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTVTanzania.
Kwanza kabisa kwa hatua hii sisi kama Yanga hatujawahi kufika, ila tumeshafika kwenye shirikisho, lakini hao wenzetu wamefika katika shirikisho.
Hatua gani?
Makando kando ni mengi tunaona. Mimi ngoja mechi ya leo ninachomimi ni flavor kitu hichi kimoja.
Niachieni.
Ni mimi mpira waka naangalia katika mambo mawili, maamuzi na performance ya timu. Unaona bana, Simba imecheza vizuri, maamuzi hapa mazuri, lakini hawa hawakubali. Unaona kama Simba ni kubwa kuliko Kaizer Chiefs. Hawa katika hajachukua hata medali za klabu bingwa hajachukua. Nani? Hebu tulia bana basi.
Hebu nyinyi, hebu tulieni, niachieni mimi huyu mwali wangu, niachieni mwenyewe. Kama nataka kwenda kufungua goli nafungua mie, hawa wengine wasiingilie, mkae kimya. Sawa sawa. Yaani mimi labda nikufafanulie tu anachokisema huyu na anachokieleza ni kiko tofauti kabisa. Mimi naelezea Simba amecheza klabu bingwa robo fainali kwa msimu huu ambayo yeye macho yake anafungua, anaona zaidi ya mara tatu. Sawa sawa. Yeye shirikisho hamna alichokifanya. Timu yake asifananishe na yetu. Akisema makando kando, hawa walikuwa wanasema sisi tukimfunga AS Vita, wanasema kwamba AS Vita kwa wakati huu ana corona, lakini Al Ahly Mwarabu akimfunga AS Vita 3 corona hana. Sisi tunamfunga hapa 4 ana corona. Kwa hiyo anavyosema makando kando, hayo makando kando kwenye klabu bingwa pia, kwamba ili sisi tumwambie kwamba Simba sio ya makando kando, sio ya makando kando. Klabu bingwa tumefanya vizuri mpaka leo tulipofikia. Lakini wao sasa nawaambia kwamba wao ndio wenye makando kando. Tumeanza kwenye ligi mzunguko wa kwanza, hawa jamaa walikuwa wanajiita unbeaten, kwamba hawajafungwa, waliendelea vizuri kabisa, na sisi tulikuwa tunawaangalia kwa jicho pevu kabisa.
Anaongea sana huyu, anakutoa kwenye reli.
Subiri wewe usikimbie, kakimbia utopolo.
Anakutoa kwenye reli. Anakutoa kwenye reli.
Tumekuja msimu wa pili, namaliza hii ya mwisho.
Anakutoa kwenye reli. Anakutoa kwenye reli.
Tumekuja msimu wa pili, hawa kila siku wanadondosha, bungo linadondoka kila siku, hadi sasa hivi hamna shughuli.
Usubiri. Huyu mzalamu yake maneno.
Sasa unanikataa wewe, sijibu hoja.
Huyu mzalamu. Unaona bana? Katika ligi yetu hii ya Tanzania, Premier League. Premier League katika Tanzania hii, timu gani ambayo inasifika ni bora zaidi? Wewe nakuuliza.
Simba hamna mtu, Simba imejitangaza.
Timu gani iliyoanza kufungwa? Ah, subiri.
Timu gani nini?
One step by ahead. Subiri. Unaona bana? Simba ndio nini? Ndio timu bora. Lakini timu gani kati ya Simba na Yanga iliyotangulia kufungwa?
Kufungwa nini?
Unabunya maneno sio?
Kufungwa nini? Sema uwe wazi.
Kufungwa katika ligi, katika kufungwa katika ligi.
Kwa hiyo wewe unataka useme enzi unacheza na kibukta.
Katika Tanzania tu hii. Katika Tanzania hii, katika ligi yetu sisi, timu gani ambayo inaongoza kwa ubora? Wanasema watu, mimi sisemi.
Niachie, niko na wana utopolo.
Timu ambayo inaongoza kwa ubora.
Muulize swali mzee.
Timu inayosifika kwa ubora. Na timu gani ambayo imetangulia kufungwa mara moja, mara ya pili mfululizo?
Wakati huo unacheza na boksa au unacheza na bukta zako?
Subiri.
Labda niulize, mara lini ndo ya kimpira?
Subiri nijibu swali. Sitaki majibu ya chochoroni. Nataka majibu ya kimpira. Haya.
Lini?
Timu gani imefungwa kabla ya Yanga?
Yaani labda waandishi wa habari nikwambieni kitu kimoja.
Timu kubwa, timu kubwa. Ah, unamtoa wewe, ongea baba.
Huyu jamaa nikisemaga ile kobwina umoto midevu yokokwa, huyu ni mmojawapo ambayo anapuliza moto huku midevu inaungua.
Sasa subiri.
Akiongea sasa hivi, ili hata kama ulifanya mema 1000 huku tunapoendelea mbele kila siku unakongotwa, basi we una chako. Utopolo sasa hivi hana anachokifanya, anakumbushia enzi za viboksa, anacheza
Anani block.
Sawa.
tumboni.
Anani block, anani block.
Mchezo leo umemalizika.
Anani block.
Mchezo leo umemalizika.
Tanzania bara ligi.
Mnakutana tarehe 3. Mnakutana nini?
Tarehe 3. Sasa unajua sisi tulishamaliza ligi.
Timu anatia huyo, timu hataki.
Tulishacheza sisi tarehe 8 tulishacheza mechi yetu.
Unaona?
Tumemaliza.
Kacheza.
Mlisema kombe mnabeba nyinyi.
Toka filigisu za hii mechi
Kikosi katoka wapi?
Kombe mnabeba.
iliyoahirishwa.
Kikosi alipanga
Hii sio iliahirishwa. Toka hii mechi ilivyotokea Purukushani, hatujajua mpaka sasa hivi viongozi wetu wametuambia nini sisi kama wanachama mashabiki.
tarehe 8 umecheza. Tarehe 8 mashindano ya klabu bingwa yalivyo. Tumeweza kuona hata PSG wakimfunga Barcelona goli 4 kwake, lakini kule akapindua meza. Umeona, akaweza kumfunga 6-1 nadhani. Hii imetokea, lakini sisi tumetengeneza nafasi nyingi leo. Kocha amefanya alichofanya, wachezaji wamejitahidi wanavyojitahidi. Hatukuweza kukizi vigezo vya kuweza kuwazidi goli moja tu ili tuwe sawia.
Ina maana Simba hii tumejitahidi. Baada ya mpira umeona mashabiki wote wakipiga makofi kwamba wote wamefurahishwa na kiwango cha wachezaji. Sisi tunahesabu kwenye mashindano haya ya klabu bingwa lazima uingie mara kwa mara ucheze ili mradi uweze kufika fainali na kuchukua kombe kwenye klabu bingwa.
Ndio. Kwa kiwango kilichoonyeshwa umeridhishwa kabisa, una kinyongo chochote mpaka unaondoka nyumbani kwako?
Hapana, siwezi kuwa na kinyongo chochote. Wachezaji wameonyesha mpira mzuri na Simba hii ni kubwa. Pamoja umeona Tadeo ametoka, amekuja kutoka na Unyango beki wetu tunayomtegemea, lakini waloingia wameziba kama anacheza vile. Huu ndio ukubwa wa kikosi. Tukisema kwamba Simba wana kikosi kipana, hii ndio kikosi kipana. Tumefanya mambo mazuri, tumecheza mpira mzuri, tumewaonyesha Watanzania wote, hawajatoka wanasononeka, wamefurahi, ila wanajua kwamba mpira una matokeo matatu, kwa sababu kwenye klabu bingwa ndio maana sisi tunasema kule kwenye ligi yetu hii ya Vodacom tunasema kwamba usungu msungile mdodo, mkulu miago anausungula. Yani kumchungulia utamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako inakuwa aghalabu kumchungulia. Lakini tumeona sisi leo tuko na wakubwa wenzetu ambayo huwezi kuwafananisha na ndugu zetu Utopolo. Ina maana kama Utopolo angecheza na yule, kama sisi kule tumefungwa 4, basi Utopolo angeweza kufungwa hata 20. Au hapa kwenye hii sie tumemfunga yule 3, Utopolo angechezea 5 hapa na kuondoka kwao madongo poromoka. Ina maana huu ndio ukubwa wa kikosi chetu. Tumekosea, tumeshindwa kutumia nafasi zetu, basi tunajipanga kwa wakati ujao ili kuweza kufika mbali zaidi.
Simba amepiga mpira mkubwa sana. Sasa mtakutana katika mechi ya kipolo, tunaweza kusema hivyo, na watani zenu. Una nini cha kuwaambia?
Watani mimi nawaambia kwa kuwasisitiza, kwa sababu unajua hicho kipolo hawakitaki, wanadai pointi 3 zao, ambayo hizo pointi 3 hawawezi kupata. Kikosi hatujakiona, mwamuzi hajaingia, lakini wao kwa kuwa tunasemaga kobwina umoto midevu yokoka, wanapuliza moto huku midevu yao inaungua, wanajaribu kusema ile mechi sisi tulishashinda, wapewe pointi 3 zao. Ina maana sisi tunananiwa hadi sasa hivi tunasikitika kwa sababu wao hawajatoa kauli ya ile mechi kuicheza, lakini sisi tumekaa tunawasubiri kwa hamu. Baada ya hii kidonda basi msumari wa moto unakuja kwao, lakini wao wanakwepa. Tunawaomba wajitahidi wacheze. Ukubwa una nafasi yake. Kwa hiyo watupe nafasi yetu ya ukubwa, tucheze na watoto wadogo, tujue tunaweza tukawahurumia, kwa sababu FA tushawakosa robo finali. Basi Mungu akijali atupangiwe nusu finali.
Hurumia kama ngapi chache?
Utopolo sisi kwa urefu ya Utopolo na maneno yao yalivyo mengi ya shombo, sisi hapa kwa Mkapa, sisi Utopolo sasa hivi tukifika hatuwezi kumfunga chini ya 10. Hatuwezi kumfunga chini ya 10.
Kipi kinakupa jeuri wewe Mzaramo?
Jeuri kwa sababu ninao mastreka wangu wote. Ukiangalia kwenye kimiani kila mtu ana goli nyingi sana, tofauti na wao walivyo. Unaweza kuangalia wale waliokuwa kama wanacheza rede, hamna magoli yoyote wanayoyavaa. Sisi kila mchezaji anafunga, unaona viungo na nini. Ndio maana mimi nasemaga siku zote kwenye top 5 ya ufungaji bora Simba itaingiza wachezaji 3, kwenye top 10 itaingiza wachezaji 6 kwenye ligi ya ufungaji bora. Sasa Utopolo kwenye top 5 bale hataingiza hata mmoja, na kwenye top 10 huenda akajitahidi akaingiza mmoja kwa tabu, kwa mbinde sana.
Kwa mbinde. Shukrani.
Asante.
Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.